Dunia simama nishuke, ndio maneno ambayo ninaongea huku nikiwa na maswali mengi nikijiuliza, hasa katika dunia hii kwa siku zilizobaki. Ulimwengu huu kwa matendo yanayofanywa na wanadamu. Je, Mungu mambo yanayotendwa yeye anayachukuliaje? Hivyo basi linakuja kuwa ni jibu kwamba bado ni chukizo. Haya yote ndio yanasababisha baraka za Mungu ziweze kuzuiwa kutokana na matendo mabaya ambayo yanafanywa na wanadamu ambao tuseme hawana faida yoyote ya kuwepo hapa duniani, endapo kama ikitolewa nafasi ya watu ambao hawatolewi, hawahusiki hapa duniani, basi hiyo inaweza ikawakuta hiyo nafasi. Huyo unayemtazama hapo ni mwanafunzi wa chuo cha UDSM ambaye habari zake zimezidi kusambaa sana hadi nje ya nchi, huku zikimuelezea akitoa, huku habari hizo zikielezea akifanya mambo machafu ambayo sio mazuri kabisa, ambayo hayafai katika jamii aweze kuigwa au kutendeka, maana ni mambo ya hatari sana. Kusema kweli ni vitu ambavyo huwezi kuamini ukisikiliza au ukitazama wewe mwenyewe kwa macho. Ni vitu ambavyo ni vya tofauti kabisa alivyovifanya. Hapo kweli unaweza ukajiuliza maswali mengi na ukashindwa ufanyeje kutokana na mambo aliyofanya. Ni mambo mabaya kabisa ambayo katika dunia hii ya sasa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo ulimwengu sasa unaelekea kufika mwisho, hususan kwa nchi ya Tanzania. Huyu ni binti ambaye amegeuka sasa, amepitisha kipimo ambacho kilikuwa kimezidi sasa. Hapa matukio huwa yanabeba yanakuwa makubwa, lakini hili tukio ni kubwa sana kuliko uwezo wa Mtanzania yeyote ambaye angepata hili. Hii ni noma hatari.